Hasira zako zipeleke huko huko, usiniletee mimi.
Na yeye Maria nishamwambia kwamba nataka tukae sehemu tu ili
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana leo karibu tena kwenye tamthilia bomba kabisa. Leo tunapata kumwona Mama Idi leo akiwa ametulia na akiwa anaongea na kaka yake na kumwambia kwamba kaka, na wewe umezidi, umepigwa kidogo tu umeanguka kama godoro la sufi. Lakini kaka mtu inaonekana kwamba hali yake sio nzuri, lakini pia dada tena anajirudi na kusema kwamba lakini yule mtoto amezidi. Je, unadhani itakuwa vipi? Tukija tena katika upande wa pili tunapata kumwona Frenki akiwa na dada yake wakiwa wanapanga mipango. Leo tunaona kwamba dada mtu akiwa anaongea na kaka yake, lakini kaka anasema kwamba mimi sina shida kwa sababu mimi ninachohitaji ni furaha yako dada yangu. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba dada anatabasamu, lakini kuna kitu kama anatuficha. Tukirudi tena katika upande wa pili tunapata kumwona Thomas leo akiwa na ameenda kwa Vivian. Leo tunaona kwamba Thomas ikiwa anasema ukiona mtu mzima yamemkuta ujue kuna jambo linamsibu. Tukija tena katika upande wa pili tunapata kumwona Toby leo akiwa ameenda kwa Mwamba, yaani ameenda kufata mdogo wake. Kwa nini aolewe na Mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Idi? Je, unadhani itakuwa vipi? Maana Mwamba inaonekana kwamba kavurugwa, lakini baada ya kuwa tu ameingia tunaona kwamba Idi katoka chumbani na kukurupuka, maana Mwamba alivyoingia kaingia kibabe, maana anataka kumtoa mdogo wake na arudi naye nyumbani. Je, unadhani itakuwa vipi katika kigongo bomba kabisa? Tukija tena katika upande wa pili tunapata kumwona Mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas. Leo anasema kwamba amempanga mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria na anataka kuongea naye. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunajua kwamba Vivian amekuwa ni mtu ambaye anamshauri sana Thomas na kumuonyesha kiasi gani ni mtu ambaye ana urafiki sana na Thomas. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana Thomas amekuwa ni mtu ambaye anataka sana kuyavunja mahusiano ya watu wawili hao ambao ni Frenki na Maria. Tukija tena katika upande wa pili tunapata kumuona tena Toby, mzee wa kuchukua sheria mkononi, leo akiwa ametulia kwenye familia, inaonekana kwamba analalamika sana kwa nini mdogo wake aolewe bila yeye kujua, lakini mdogo mtu inaonekana kwamba anakuja juu na akimwambia kwamba hasira zako zipeleke huko huko na usiniletee mimi. Je, unadhani Toby atachukua maamuzi gani? Maana tunamjua Toby ni mtu ambaye anachukuaga maamuzi mkononi. Tukirudi tena kwa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Vivian, tunaona kwamba mwanadada huyu leo ametulia sana na bado anamsikiliza Thomas. Tukija tena katika upande wa pili tunapata kumwona mzee ambaye tunamjua kwa jina la Profesa, anauliza kwani shida ni nini, lakini dokta alichomjibu akamwambia kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Je, unadhani itakuwa vipi katika simulizi bomba kabisa ambayo wengi tunaifuatilia na kuipenda?
Tunaona kwamba dokta anasema hali ya bibi inayoendelea sio nzuri na kinachomsumbua sana ni pumu.
E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe.
Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe.